In your life.
Katika maisha yako.
When I look at this life, you see, in my vision, I'm seeing numbers.
Nikitizama maisha haya, katika maono yangu ninaona namba, ninaona 2, ninaona 0, ninaona 0, ninaona 3, ninaona 2, ninaona 0, ninaiona 0, ninaona 3,
I'm seeing 2. I'm seeing 0. I'm seeing 0. I'm seeing 3. I'm seeing 2. I'm seeing 0. I'm seeing 0. I'm seeing 3. I'm seeing 2.
ninaona 2, ninaona 0, ninaiona 0 tena,
I'm seeing 0. I'm seeing 0. I'm seeing 3.
alafu 3.
What is that?
Hiyo ni 2003
Uh-huh.
2003.
In your life.
katika maisha yako.
Yes, Papa.
I am seeing you in that life.
Ninakuona wewe katika hayo maisha.
Yes, Papa.
I saw you
Nimekuona
in that year, in a place.
katika mwaka huo mahali fulani.
When I looked at you,
Nilipokutizama,
when the Spirit manifested to your daughter,
roho ilipojidhihirisha kwa binti yako, ninaziona namba,
I'm seeing numbers. I'm seeing 2, I'm seeing 0, I'm seeing 0, I'm seeing 3.
ninaona 2 0 0 3.
I am moving in time, back in time.
Ninaenda nikirudi nyuma wakati,
I am seeing, I am in this number.
niko katika hii namba,
I am seeing, I am in this year.
niko katika mwaka huu, niko katika familia yako,
I'm in your family. The family of the father of purity.
familia ya baba wa Purity.
I saw something crazy.
Nikaona kitu cha hatari, nikaona kitu cha hatari, nikaona kitu cha hatari,
I saw something crazy. I saw something crazy. I saw the realm of the spirit opening.
nikaona limwengu za roho zikifunguka.
At you.
Nilipokutizama
I saw the star was born in a religion thing.
nikaona nyota imezaliwa katika vitu vya kidini.
I saw the star was born in a religion things.
Kaona nyota imezaliwa katika vitu vya kidini.
And I saw the star ikiwa inapitia shuruba za kukua.
And I saw the star having hard time growing.
I'm talking about your star that is born in a religion thing.
Ninaiongelea nyota yako ambayo imezaliwa katika vitu vya kidini.
Si mnanielewa?
Yes, Papa.
The star tried to grow, but the devil saw the star.
Nyota inajaribu kukua, lakini shetani akaiona hiyo nyota.
Si unanielewa?
Nakuelewa, Baba.
When I saw this star, the devil wanted to benefit on the star that you carry.
Nilipoiona hii nyota, shetani alitaka kunufaika kwenye hiyo nyota unaoibeba.
Because when I look in the spirit, I am seeing ancestral spirit.
Kwa kuwa nikitizama rohoni, ninaona roho za mizimu.
When I don't miss it, I am seeing ancestral spirit where you, mizimu upande wa baba yako.
Nisipoipatia, ninaona roho za mizimu. Ancestors from your father's side.
I am seeing ancestral spirit from your father's side trying to sell what you carry.
Ninaona roho za mizimu kutoka upande wa baba yako ikijaribu kukiuza ulichokibeba.
What you carry, what God blessed in the womb, kitu ambacho baba yako alikipata kutoka kwa mama yako.
What your father found from your mother.
As I saw this ancestral spirit opening the demonic portal to own what you carry.
Nikaona hizi roho za mizimu zikifungua lango la kipepo kumiliki unachokibeba.
And I saw an ancestral spirit enter a demon now.
Na nikaona roho ya mizimu, pepo sasa.
I saw a demon.
Nikaliona pepo.
When I look at this spirit, entered and calculate.
Nikilitizama ili pepo likapiga mahesabu.
When I looked at this clear, bazo velate ikrante ekuya badash.
Nikitizama vizuri,
I am seeing a spirit wants to own what you carry, but the spirit, when he wanted to carry it, you was not easy to be connected to such demonic spirit, because
ninaiona roho ikitaka kumiliki unachokibeba, lakini ilipotaka kukiiba, wewe haukuwa rahisi kuungamanishwa kwenye roho hizo, kwa kuwa
at that time, you was not in such demonic power.
wakati huo haukuwa katika nguvu za kipepo.
Yani iko hivi, kuna pepo ambalo lina uwezo wa kukaa na wewe, lakini pepo hilo halina uwezo wa kumiliki ulichokibeba.
A demon can stay with you, but they cannot own what you're carrying.
Si mnanielewa? Si mnanielewa?
Yes.
Yani you can be possessed with a spirit, but a spirit has no strength to own what you carry.
Unaweza ukavaliwa na roho, lakini hiyo roho haina uwezo wa kumiliki unachokibeba.
So the spirit anakuwa pale kwa assignment zake za kawaida.
So it's just there for his own assignments.
Sasa now, for the demonic world to possess or to control You carry.
Sasa kwa ulimwengu wa kipepo Kutawala ulichokibeba.
They need this person to be such demonic.
Wanahitaji mtu huyu awe wa kipepo pia.
And you was not such demonic.
Na wewe haukuwa wa kipepo.
They looked at the door and they saw your father's family.
Walitizama mlango na wakaona familia ya baba yako.
The way walivyokuwa demonic.
The way they were demonic.
And I saw ancestral spirit from your father's side looking for another dimension in the spirit to make a covenant from you to another spirit.
Na nikaona roho za mizimu kutoka upande wa baba yako zikitafuta kiwango kingine rohoni kufanya agano kutoka kwako kwenda kwa roho nyingine.
And I saw spirits summoning another spirit
Na nikaona roho zikiita roho nyingine
from a river.
kutoka katika mto,
Not a river, from something like nini wanaita, something like a lake.
kitu kama ziwa hivi.
Si unanielewa?
Yes, Papa. Yes, Papa.
No worry, don't worry.
Usijali, usijali, usijali.
Don't worry. Don't worry. I saw a spirit that comes from that portal.
Nikaiona roho ambayo imetoka katika lango hilo.
Naiona roho ambayo inatoka kwenye mlango ule wa maji.
I'm seeing the spirits from that portal of shukuru Mungu wa babangu.
I moved in the spirit. Now I am moving this direction.
Nimeenda rohoni. Sasa ninaelekea uelekeo huu.
I am moving.
Ninaenda.
I am seeing the man, the father of your daughter.
Ninamuona mwanaume, baba wa mwanao.
And in the spirit, before this man knows you, I am seeing a spirit that was sent to enter the covenant with the father of you, from your father's side.
Na rohoni, huyu mtu kabla hajakufahamu, ninaiona roho ambayo ilituma na kuingia agano na baba yako kutoka upande wa baba yako.
And I saw the spirit entering a covenant, looking in the spirit.
Na nikaiona hiyo roho ikiingia agano, ikitafuta rohoni.
I am in a lake
Yes, Papa.
Niko katika ziwa lililopo Singida.
in Singida. I am in a lake in Singida.
Niko katika ziwa Singida.
I was wondering everywhere.
Nilikuwa ninashangaa mahali pote nikitizama naona tu maji, whether it's a dam or what.
When I look, I'm seeing just water, but ibwawa au ziwa, alafu naiona ardhi haina miti.
And then I'm seeing the land without
Yes, Papa.
Everywhere ardhi haina miti.
trees and bare land.
Yes, Papa.
Nimezoea mimi nikichukuliwa kwenye maziwa, mara nyingi huwa nakutana na a greenish, you know, the greenish.
When I'm taken to the lakes, I often meet the greenish vegetation.
But this greenish, that when I was floating up, I'm not seeing a greenish.
Nilipokuwa nikielea angani, sioni uoto wa kijani.
Najiuliza, hili ni bwawa la Dodoma?
Then I asked myself, is this a dam? Is it Dodoma?
Is not where I am.
Hapana. Niko wapi?
I'm wondering the spirit. And the angel of the Lord said, we are going deeper.
Ninashangaa rohoni. Alafu malaika wa Bwana akasema, tunaenda kina.
We are seeing it deeper.
Utaiona zaidi.
We are locating the location.
Tunailocate location.
I'm in Singida.
Niko Singida.
I'm seeing ancestral spirit from your father's side, uniting with some demonic spirit from the family of the father of your daughter.
Ninaona roho za mizimu zilizotoka upande wa baba yako zikiunganika na roho za kipepo kutoka kwenye familia ya baba wa mwanao.
But did not begin there. The formula began in 2003.
Lakini haikuanzia hapo. Kanuni ilianza
Yes, Papa.
In 2003,
2003. Pale
Yes, Papa.
mwaka
2003, the year 2003,
Yes, Papa.
2003, the number that I saw, that was the portal for me to enter the prophecy.
namba niliyoiona, hilo lilikuwa ni lango la kuingia mahali hapo.
Yes, Papa.
Unanielewa?
Nimekuelewa baba.
Si unanielewa?
Do you understand?
Nimekuelewa baba. Nimekuelewa.
Mfumo ukaanza namna hiyo, na nikaona roho kutoka kwako
The formation began. I've seen a spirit from you
Yes, Papa.
zikienda kwenye roho za baba wa mtoto wako, your father.
going to the spirits of the father of your child.
And the mission haikuwa sio tu roho za mizimu ya kwako na kule kwa babake na binti yako,
Na mission was not the ancestral spirits or to her father.
Yes, Papa.
wale waliokuja kufanya vyote, that was not haikuwa malengo yao.
Those who came to do everything, that was not their mission.
Because you know what I saw?
Unajua nilichokiona?
They did a covenant on a lake.
Walifanya agano katika ziwa.
On that lake, I am seeing a spirit, the queen of the coast, coming.
Katika hilo ziwa ninaiona roho, malkia wa baharini akija.
That river was a portal.
Lile lilikuwa ni lango.
That lake, hilo ziwa ilikuwa
Yes, Papa.
Hilo ziwa lilikuwa ni portal that allowed the spirits to be
ni lango ambalo liliruhusu roho hiyo kufunguka.
Yes, Papa.
opened.
That is where, when I said every portal that is closer,
Na hapo ndipo niliposema kila lango lililopo karibu, hapo ndipo malkia wa baharini akasimama mbele zangu akasema, wewe, wewe, wewe unafunga lango langu.
that is where the queen of the coast stood before me and said, you're closing my portal. And the Lord says,
Na Bwana akasema,
Yes, Papa.
before you deliver your daughter, tell them what happened before.
kabla hujamkomboa binti yako, waambie kilichotokea huko nyuma,
Yes, Papa.
Tell them what, because I will be delivering every day, every day.
kwa kuwa nitakuwa nikikomboa kila siku.
There is a strong covenant
Yes, Papa.
Alafu kuna agano kubwa ambalo lilifanyika mwaka
that is made in 2003.
Yes, Papa.
In 2003,
2003, 2003.
Yes, Papa.
The spirit that was behind this spirit.
Roho iliyokuwa nyuma ya roho hii.
Roho iliyokuwa nyuma ya agano hii.
The spirit behind this covenant ni malkia wa baharini.
It is the queen of the coast. But the plan did not start in 2003.
Lakini mpango haukuanza mwaka 2003
Mpango haukuanza elfu mbili na ngapi?
na tatu.
Haukuanza 2003.
It did not plan.
Because when I look at it clear, I am going back 2 years.
Kwa kuwa nikitizama vizuri, ninarudi nyuma miaka miwili.
I am going back 2 years.
Ninarudi nyuma miaka miwili.
I saw hizi roho za mizimu niliposema zilitaka kukupeleka kina kuchukua ulichokibeba.
I'm seeing these ancestral spirits. When I wanted to go deeper to take what you carry, I wanted to use someone
Nilianza kutafuta mtu wa kumtumia ambaye atakuwa kina,
Yes, Papa.
that will be deep.
atakayekuwa kina.
That will be deep.
Yes, Papa.
That is where the one that was closer to you ndiye aliyetumika kukuingiza kwenye hilo agano.
Na hapo ndipo yule aliyekuwa karibu na wewe was the one used to enter your covenant.
The moment you enter the covenant, how you enter the covenant?
Uliingiaje katika hilo agano?
You can enter covenant through words.
Unaweza kuingia agano kupitia maneno.
You can enter covenant through shaking of hand.
Unaweza kuingia agano kupitia kushikana mikono, kukumbatiana.
Hug. So she was melt.
Kwa
It was a strong covenant.
lilikuwa ni agano kubwa.
That is where a man was a portal
Na hapo ndipo mwanaume akawa ni lango.
Met in a lake in Singida.
Agano lilifanyika ziwani pale Singida.
Yes, Papa.
With spirit from your father's side
Na roho kutoka kwenye
Yes, Papa.
and with a spirit from your husband's side.
upande wa baba yako, na hiyo roho iliyotoka kwenye upande wa mume wako.
And I saw there is a man that was kuna roho ambayo kuna mtoto ambaye Mungu, kuna anointing ambayo Mungu siku zote ana.
Na nikaona kuna mwanaume,
I don't know why. I don't know why.
sijui ni kwa nini, sijui ni kwa nini
Because when I saw this spirit rising, when the spirit rising, in the spirit, I am seeing this spirit fighting, fighting, fighting sons.
nilipoiona hii roho ikiinuka rohoni,
Sons, because there is a son that was supposed to come out of your womb.
ninaona hii roho inapigana na watoto wa kiume. Kwa kuwa kuna mtoto wa kiume aliyetakiwa kuzaliwa.
A son.
Yes, Papa.
A son.
Yes.
Mtoto wa kiume,
A son. I
Yes, Papa.
mtoto wa kiume.
am seeing this queen of the coast breaking this son.
Ninamwona huyu malkia akimvunja huyo mtoto wa
Yes,
A son.
kiume.
Yes, Papa. Yes, Papa.
What happened to the son?
Nini kilitokea kwa huyo mtoto wa kiume?
Baba, nilishika ujauzito.
Yeah.
I had a pregnancy.
Nikatoa.
Wa mtoto wa kiume.
Yes, alikuwa mtoto wa kiume.
It was a son.
Leo inatakiwa turudi nyuma.
We are supposed to go back in time in
2003,
Yes, Papa.
2003.
27 of June, to break the covenant.
Tarehe 27 mwezi wa 6.
Yes, Papa.
Tulikalivunja hilo agano.
Sababu gani?
You know why?
Yes, Papa.
Watoto wako wa kiume
Yes, Papa.
Your sons
walipewa the spirit of a monkey.
walipewa roho ya nyani.
Yes, Papa.
A monkey spirit.
Roho ya nyani.
A monkey spirit.
Roho ya nyani.
Alafu the queen of the coast.
And then alafu malkia wa baharini.
The queen of the coast.
Malkia wa baharini.
The queen of the coast
Malkia wa baharini
Yes, Papa.
was given to use what you carry.
akapewa kukitumia ulichokibeba.
Hear me.
Yes, Papa.
Nisikilize.
You pray with all of the fire, but there's too much hardness because
Unaomba na moto wote, lakini kuna ugumu sana,
Yes, Papa.
the spirit that you are fighting haipambani tu kwa sababu ya wewe kuwa wewe unaombea mume maisha, lakini pepo linapigana na hatima ya ulichokibeba.
kwa sababu roho unayopigana nayo, you're praying for your husband's life, but the demon is fighting the destiny you're carrying.
Yes, Papa.
Your battle is too much.
Na ndio maana vita vyako ni vikubwa mno.
Yes, Papa.
This spirit inachojaribu kukifanya ni kukupanikisha, not only for that, yani sio tu kwa sababu ya kutulia kwenye familia.
Roho hii, what it's trying to do is to panic you. Sio tu, not only to settle in your family.
The devil anataka usitulie hata kwenye ndoa na mwanaume mmoja.
The devil doesn't want you to settle with one man.
What does it mean? Yani ni kwamba huyu hapa ameishia hapa, somebody to rise, but God ameniambia hivi, naomba unisikilize vizuri.
Inamaanisha nini? This one has ended up here. Alafu Mungu amesema, hear me my daughter.
That man was not the plan of God. That is one.
Mwanaume huyo hakuwa mpango wa Mungu, hilo ni la kwanza.
The second thing, you are a woman of God.
Cha pili, wewe ni mwanamke wa Bwana, nabii mke halisi wa Bwana.
You are prophetess of God. Your destiny and what you carry in your womb is what makes the devil to fight with your generation and your family.
Hatima yako na unachokibeba tumboni kwako ndio kinachomfanya shetani apigane na uzao wako.
Papa.
Si unanielewa?
Yes, Papa, nakuelewa.
Si unanielewa?
Do you understand?
And adui mlango mkubwa anaotumia, he is using two portals.
And the biggest portal he's using, anatumia malango mawili.
One, tongue.
Moja, ulimi wako.
Two, life.
Cha pili, maisha.
Yes, Papa.
Those are biggest portal.
Na Hayo ndo malango makubwa zaidi.
Alafu kingine, the family background.
And another thing, historia ya familia.
Yani family, yes, I'm seeing an influence, like I'm seeing something like I don't like.
Yes, Papa.
Ninaona kama kuna kitu fulani nisichokipenda.
The family spoke on behalf of you.
Familia inaongea kwa niaba yako.
Yani familia yenyewe kusimama na kana kwamba wao ndio
Yes, Papa.
To stand like they are the one they love the most
wanajidai wanampenda sana kuliko wewe unaenda kuishi naye.
Yes, Papa.
than the one you're living with.
Whatever they did in that lake, you should understand what happened and why now and why now and why now why now
Chochote walichokifanya kwenye hilo ziwa, unatakiwa kuelewa nini kilitokea na kwa nini sasa na kwa nini sasa na kwa nini sasa.
Yes, Papa.
why now. Lift up your hands.
Inua mikono yako.
Kuna roho ya
There's a spirit
kurukaruka.
of jumping.
Yaani anakuwa haelewi.
Kuna roho ya kuruka.
There's a spirit, roho ya nyani,
A monkey spirit, a craziness.
Yes, Papa.
roho ya uchizi.
Yes, Papa.
Hakuna utulivu.
There is no settlement.
Baba, unachoongea ni sahihi.
Hakuna utulivu.
Yes, Papa.
There is no settlement.
Mimi ningekuwa na mwalimu wake sasa hivi ningemuuliza mwalimu.
I could ask the teacher.
So mwalimu anaweza akamwambia kaa hapa.
A teacher might say, stay here.
Yani anaweza akaruka hata dirishani, hata na ajali ataumia wala hataumia.
He can even jump the window. He doesn't care whether he get hurt or not.
The monkey
Yaani
Nyani, roho ya nyani.
spirit, a donkey, a monkey, not a donkey.
yes, Papa.
Huh?
Shuleni nilikuwa naitwa Elshadai pale.
I was being called at school.
Yaani kila wakati wanaitwa alafu wanasema kwanza atulii, alafu haelewi.
He is not settled and he doesn't understand.
Unaweza kumfundisha hapa sasa hivi akakuelewa, muulize baada ya dakika 2, baba haelewi chochote.
He doesn't understand everything. He forgets easy.
27th of June 2003.
Tarehe 27 mwezi wa 6 2003 ndo tatizo lilipoanza.
The problem began. Lift up hands.
Inua mikono yako.
Every man or woman that is not the plan of God in my life, by the power of God, by the fire of this altar, break and live my life.
Kila mwanamke au mwanaume ambaye sio mpango wa Mungu katika maisha yangu, kwa nguvu ya Mungu na kwa moto wa madhabahu hii, vunjike na ache maisha yangu.
1 minute of life of prayer.
Dakika moja ya maombi.